Why bother looking for somewhere to buy credit and yet you have it right in your hands? Buy airtime for any network through Lipa na M-Pesa, paybill number 193193 and account number is your phone number. Usisumbuke sana na huna cash. Tumia simu yako vizuri.
Iwacho nade?
Madhe, ukweli ndio, ukweli ndio, ukweli ndio inajulikana.
Iwacho ang'o? Ukweli en ang'o? Ukweli en ang'o?
Hapana.
Ukweli tu, ukweli tu.
Huyu naye anafanya nini?
Sisi
Wewe unaongea nini?
Wewe hata nyamaza.
tulishakula pesa.
Eh, tulikula,
Ati umekula pesa?
Haikuhusu. Tuko smart.
Eh, tulikula.
Umekula pesa? Pesa gani?
Wewe kuja hapa na shida zako.
Pesa ya Glo.
Jaribu, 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 jaribu.
Madhe, sitaki maneno na wewe. Huyu ndio unataka kudeal na yeye. Pesa ya Gloria ndio umekula.
Wachana na msichana wangu.
Haina shida.
Amekula pesa ya Gloria.
No.
Wachana na msichana wangu.
Anakula pesa alafu ndio mnaharibu nyumba ya Victor.
Wacha hakuna, wewe toka.
Madhe, wewe achana naye.
Madhe, Madhe,
Wewe kalisha hapo.
Madhe, wewe kaa hapa.
hapana.
Haina shida.
Huyo ananiambia amekula pesa ya Gloria, ndio maana mnaharibu nyumba ya
Wewe kaa. Yani
Kula.
Victor.
ulinipigia simu
Kwani inataka.
Huyo kwa hiyo madhe, mumekula pesa.
nikuje upige mfanyikazi wa Victor, si ndio?
Mumekula pesa, si ndio?
Ah, upige mfanyikazi wa Victor.
Mumekula pesa.
Kwani
Ile tu mwenye anajua.
Si huyo ndio amesema mumekula pesa.
inatupanga kwao?
Hiyo
Nakuuliza.
Inatupanga.
maneno inafikia mzee.
Wacha nikwambie.
Maneno no chopo ne jaduong'
Ifike.
Kwanza huyu ni wa kanisa, huyu ni wa kanisa.
sani. Maneno no chopo ne jaduong'.
Uko na wivu sana.
Huyu kanisa gani?
Huyu ni wa kanisa.
Kanisa wewe hata umefunga kitambaa.
Na nilimtoa kanisa.
Ati umefunga kitambaa umeokoka.
Nilimtoa kanisa.
Si ndio?
Hakuna kitu kama hiyo.
Mikucho ili lelo lelo.
Hakuna kitu kama hiyo. Ati amefunga kitambaa
Kwenda huko.
Madhe, weka hapo wewe.
ameokoka. Ati munakula hongo mnaharibu nyumba ya Victor.
Onga ni wewe.
Ni hongo ama ni pesa umepewa?
Gloria nyakatende Victor.
Hakuna kitu kama hiyo. Na hii maneno ya kukula pesa ya Gloria lazima mzee asikie hii
Gloria nyakatende Victor.
Wewe hata
maneno.
Wow.
hujui mwanamke mzuri anakaa aje.
Yes.
Au hiyo maneno lazima ifikie mzee.
Hujui.
Eh.
Yaani mnakula pesa ya Gloria ndio
Gloria
Ulikuja
uharibu.
lazima
mshene.
Ati unajifanya ati anaomba, anajifanya ameokoka.
aterewe kwa Victor. Eh. Ni wa kanisa.
Hakuna kitu. Kanisa gani?
Nimeokoka.
Ni wa kanisa.
Madhe, hata nyumbani unaendanga kanisa.
Wacha nikwambie. Tena vizuri sana.
Si wewe ndio ulikula pesa ya sadaka ya yenye ulikuwa unaweka?
Nani? Nani alikudanganya?
Si wewe ndio
Sasa
Nani?
ulikula pesa ya sadaka?
Nani? Unaona huyu mtoto ana
umekuja mshene.
Si
kunitupia mshene hapa.
Kuja mshene.
mlikula pesa ya sadaka?
Eh?
Madhe, wewe kaa pole pole.
Kwa nini? Kwa nini? Eh? Unaona ananidanganyishia,
Usinidanganye mambo ya
Ninajua, wachana na wivu.
ananidanganyishia. Ananidanganyishia.
hakuna mtu haribu nyumba ya Victor.
Eh? Kwenda huko.
Hakuna, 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 hakuna,
Hakuna Madam Director, utaumia. Utaumia,
Madhe, wacha hiyo.
hakuna.
utaumia.
Mimi nimekuheshimu madhe.
Madhe,
Utaumia,
Mimi
si unajua uko
utaumia.
nimekuheshimu.
na pride. Madhe, kaa hapa, kaa hapa.
Mimi nimekuheshimu.
Wewe unajua uko na mimi
Utaumia, utaumia,
Nimekuheshimu kabisa.
nitadili na huyu.
utaumia, utaumia.
Nimekuheshimu kabisa.
Kwanza wewe cameraman, wewe na ujuaji yako
Huyu si kitu.
Mimi
yote wewe. Wewe na
Wewe si kitu.
wewe hakuna vile utakuja kuharibu nyumba yetu.
ujuaji yako wewe. Wewe, wewe. Hebu haribu hii kitu haraka.
Uharibu saa ngapi?
Haribu hii kitu haraka hapa. Eh?
Hakuna vile utaharibu nyumba.
Eh? Hakuna, haiwezekani. Hebu choma choma hizi vitu zako hapa.
Madhe, hapana,
Madhe,
Eh?
nilikuita hapa kwa heshima.
tulia.
Eh?
Nilikuita hapa kwa heshima.
Nini?
Nani, kaa
Hebu heshima irudi.
Wewe kalisha chini, kaa chini.
chini. Kaa chini. Ni nini?
Nilikuita kwa heshima.
Kaa chini.
Wewe utarudi kwa boma yako wewe.
Madam Director, hebu tafadhali tuongelesha madhe.
Wewe umekuja mshene.
Wewe madam, ambia huyu mwanamke juu alijifanya
Ongelesha madhe. Ongelesha madhe.
Amekuja mshene.
yeye mwanamke sana.
Hakuna hakuna.
Yeye ni mwanamke sana. Yeye ni mwanamke, si ndio?
Hii maneno inafaa tu, hii maneno inafaa.
Yeye ni mwanamke. Rebecca sahii ashazaa, akaona anatoshana na mimi.
Hapana, mimi nimekuheshimu.
Unanisikia?
Mimi nimekuheshimu kabisa.
Eh? Rebecca alienda kuolewa akazaa, akaona yani mimi mamake, yani tunazabishana kwa maneno.
Mimi nimekuheshimu. Nimekuheshimu kabisa. Nimekuheshimu kabisa. Hapana, ni wewe ndio unaleta hii maneno inakuwa ngumu.
Na najaribu kuongea na Rebecca
Madhe, unaleta hii maneno inakuwa
Nani,
vizuri, hataki kusikia.
ngumu.
nyamaza. Huna kitu unasema.
Wewe naye nyamaza, unajua mimi hata sijui mahali umetoka wewe.
Mwache, mwache,
Mimi ni family member.
Kwa sababu umekula pesa, si ndio?
mwache, mwache.
Mimi ni kimoja na madhe.
Huyu ni mtu wa familia, huyu ni mtu wa familia.
Sawa. Sawa, mzee bado lazima asikie hii maneno.
Kimoja. Kwani ni mshene ulikuja ama ulikuja
Huyu ni mtu wa familia.
Lazima mzee asikie hii maneno.
kutengeneza?
Mzee alinituma sababu umekwamilia hapa.
Wewe ulileta watu wa mshene na wajua vizuri sana.
Nyinyi ndio watu wa mishene.
Wewe umeleta saa ngapi?
Ukiona mama amefunga kitambaa ujue ni mtu wa mishene.
Hakuna, hakuna. Rebecca nyamaza.
Hakuna.
Ukiona mama ako na kitambaa, ako na mshene,
Rebecca nyamaza. Rebecca nyamaza.
Hakuna.
mshene kabisa.
Rebecca
Madhe, kaa chini,
Na mutatoboa.
nyamaza.
usipoteze nguvu zako.
Raundi hii mutatoboa mama.
Niko hapa, nitadili na mtu.
Hamutatoboa. Wewe unaye utarudi si wewe ulikuwa unateseka nyumbani.
Nini? Nini?
Hiyo kitambaa unaenda kufunga vizuri sana nyumbani. Blue Band imeisha.
Inakuhusu. Inakuhusu.
Imeisha, wacha nikwambie ukweli.
Tumeng'ara, tumekushinda, unaumwa.
Hakuna,
Ni
Wivu.
hakuna, hakuna.
nini?
Yes.
Hii kitambaa unaenda kupiga nyumbani, kufunga nyumbani kabisa.
Unaona hizi wiki mbili? Unaona hizi wiki mbili?
Victor ndio last say
Unaona hizi wiki mbili?
Hakuna.
hapa.
Nataka kupiga mwezi. Nihakikishe hii story yote imekuwa sawa.
Nimeambiwa nyumbani,
Madam Director amenyorosha kila kitu na mimi nilishanyorosha, lakini wewe na kierere yako
nimeambiwa nyumbani,
Unaharibu.
umeambiwa unaharibu.
nyumbani nimeambiwa unatakikana.
Unaharibu, unaharibu.
Wa mama sahii wanafanya kazi nyumbani.
Sawa, nibebe, nibebe, nibebe twende.
Utaenda, utaenda hata kama tutaenda kwa nyumba 10 ama kwa chief.
Nibebe. Nibebe.
Usiongeleshe madhe hivyo.
Wacha nyumba 10, twende kwa nyumba 40.
Tutaenda nyumba 10,
Nani?
Nyumba 40, nyumba 40, nyumba 40.
tutaenda. Lazima utolewe hapa.
Pima mdomo yako sana.
Yes.
Madhe umheshimu.
Wewe mali
Eh.
Madhe si mtu wa hivi
Ndio
tutakutana na wewe,
hivi.
mam, ndio mam, ndio, ndio.
mali tutakutana na wewe.
Unajua alituzaa.
Eh.
Haya,
Eh.
Mimi
mali tutakutana na wewe, na hata
Eh.
tutakutana wapi?
usijaribu kukanyaga kwa boma yetu, usijaribu.
Atakanyaga.
Kaa na mama hapa nyumbani, nyumba hapa Nairobi, nyumbani usikanyage.
Aya, atakanyaga.
Harusi ya Gloria
Iko wapi hiyo harusi?
Lazima Gloria lazima olewe na
Inakuja.
Harusi iko wapi?
Victor.
Harusi iko wapi?
Gloria lazima olewe na Victor. Gloria ako wapi?
Harusi iko wapi?
Wewe ndio kusema ama nini?
Lazima olewe na Victor. Wewe hujui.
Hakuna kitu kama hiyo, harusi hakuna.
Wewe hujui. Rudi kwa kale kabwana kako kajinga kama wewe.
Sisi tuko mbele. Ni nini?
Nimezoea na yeye, nimezoeana na yeye,
Rudi kwa kako kabwana kako kajinga hapa.
Victor anapenda
nimezoeana na yeye.
Hauna adabu.
Gloria.
Gloria, Victor hataki Gloria.
Eh?
Nyumba
Victor hataki Gloria.
Umefanya fanya tuvibarua na vile umekonda hapa.
vikombe mbili zikikaa lazima zigongane.
Victor hataki Gloria. Wewe ongea tu, lakini ujue, kaa tu ukijua ile vile ulikuwa unateseka nyumbani inakungoja.
Wewe ulitoka kwako na ile makosa moja yenye mzee alifanya. Ma ni kuvumilia.
Hakuna.
Imeisha.
Hakuna.
Blue Band na mandazi imeisha, imeisha.
Gloria lazima olewe na Victor. Madam Director, jaribu kuambia msichana chenye najaribu kusema.
Sisi tunajua. Hakuna.
Jaribu
Asikusumbue huyu.
Mi
kumwambia.
Hakuna kitu kama hiyo.
Mada huyu asikusumbue.
unajua madam, unalazimisha mtoto wako kufanya kitu hataki.
Dawa yake najua. Hakuna kulazimisha.
Ataifanya. Hakuna kulazimishwa hapo.
Madam Director, hakuna kulazimisha.
Ai, wewe hujui.
Victor anapenda Gloria. Watu wawili lazima wakosane hapa
Tena vizuri sana.
Hakuna.
Eh.
na pale na watengeneze. Kitanda peke yake ndio inajua siri ya nyumba hiyo.
Yes.
Kuna makosa yenye hata ukikosewa au iwezi toka kwa akili yako.
Hey.
Huyo ni wewe.
Makosa kuna yenye vile Victor amekosewa, hiyo kitu iwezi toka kwa maindi yake.
Huyo ni wewe. Huyo ni wewe. Huyo ni wewe.
Wewe umekuwa mental
Victor
Mam,
case.
amekosewa.
Huyo ni wewe.
Ah.
nikuulize mam, ungeenda sahii nyumbani upate bwana wako ako na mwanamke mwingine mwenye si kati ya wale watatu umewacha kwa nyumba yako, uwapate tena huyo bwana wako na huyo bibi wako bedroom, bado utakubali hiyo maneno?
Eh. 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 Si mbaya.
Sikia sasa, pesa yenye Gloria
Si mbaya. Kuna shida?
Si
ametoa kwa huyu
Si
wanaume
mama,
mbaya.
hutembea na wanarudi.
pesa yenye Gloria ametoa kwa huyu mama, hata siwezi ongea, siwezi ongea, siwezi ongea.
Si mbaya. Sasa mimi number 4. Mimi number 4. Si mbaya, si mbaya.
Na yeye ni namba 4 na raundi asipochunga ataribu hiyo namba 4
Si mbaya.
Rebeka, wanaume hutembea na wanarudi.
yake.
Hakuna mtu huwa anajua.
Yes.
Si unasikia?
Ni nini mbaya mwanamke akitembea na arudi?
Na
Si bora
Eh, ni nini mbaya?
unaona, na wewe si uliwacha mzee wako?
arudi.
Umekuja kukula
Aliacha
Ulikuwa huko.
ya nani?
ai.
Si umewacha mzee wako?
Ulikuwa huko. Wewe unanijua mimi na mzee wangu.
Si umewacha mzee wako?
Ushaimuona?
Mali
Jaribu,
Mzee wa saa
tutakutana na wewe.
jaribu,
ngapi?
Mali tutakutana na wewe.
jaribu.
We.
Jaribu, jaribu.
Madha, mimi nimekuheshimu. Mimi naongea na huyu mama.
We, we, wewe,
Naongea na huyu mwenye sijui ulimrokota wapi.
Mimi si
wewe,
Mimi
mama, mimi ni
jaribu,
nimekuheshimu.
dem.
jaribu, jaribu,
Nimekuheshimu.
Unaita nani mama?
Dem, na unasema umeokoka
jaribu.
Huoni kama ninafaa sana?
na hiyo kitambaa. Nakwambia hii pesa kidogo kidogo hii
We, jaribu.
Na hii shida umekula itakutosha hadi lini utoke kwako?
munakula hii itaisha. Pesa uisha, hata ya Kibaki iliisha.
Eh.
Hakuna, hakuna.
Pesa uisha.
Hakuna. Wewe mwenyewe ni shida tu, hata
No, no, no.
Pesa itaisha.
unanuka moshi.
Mimi siwezi ongeleshwa
Nimezoea.
Unanuka moshi.
style hii.
Nimezoea na tena
Eh?
Kaa unajua hivyo.
ninafurahia.
Unanuka moshi.
Ndio maana nimekuja kusaidia brother yangu.
Unakuja kumsaidia na
Unamjua,
Nimefurahia.
nini?
hata umjui.
Unakuja
Nimefurahia kabisa.
Hujui hata ndani ya moyo wake anafikiria nini.
kumsaidia na nini? Eh.
Nakwambia wewe unarudi kuteseka nyumbani vile ulikuwa unateseka.
Mimi niko na madhe.
Wachana na madhe hapa. Na hata madhe anarudi nyumbani.
Will
Wapi?
Anarudi nyumbani.
Wapi? Sirudi bila Gloria.
Kwani wewe ni bwana yake?
Nyumbani unarudi na Gloria anaenda wapi?
Sirudi bila Gloria.
Ni gari ya kwenda wapi?
Anaenda kwa boma yangu.
Si yako kwake.
Gloria ataishi kwa boma yangu.
Gloria ni Nyawegenya ya kwenda Kisumu ama ni Transline ama ni Transmara?
Gloria ataishi kwa boma yangu.
Hakuna kitu kama hiyo.
Ukatae
Kwani
Kama ni gari la moshi
ukupende.
haya, sikatai, sikatai.
itaenda, lakini kama ni binadamu hataolewa.
Victor mwenyewe ako wapi ajitetee?
Victor mwenyewe hataki hata kuona mama na macho,
Si unaona ni uongo? Ni
We ni muongo.
hataki kuona mama na macho.
uongo, ni uongo. Mi siwezi kubali. Ni
Wewe ni muongo.
Mimi nasema ukweli sababu
uongo, ni uongo. No.
Tangu siku hizi umekuwa muongo.
Sana.
siwezi kuwa muongo.
Ulienda kuolewa kwa ile boma ya wakora waizi mpaka umekuwa muongo.
Siwezi kuwa muongo.
Yaani wamekufundisha uongo.
Hata nimezoea, nimezoea.
Na vile nilikulelea kwa kanisa mtoto wangu. Na vile nilikulelea kwa njia ya kanisa.
Ningekuwa muongo, ningekuwa muongo
Sasa hii umetoka nje ukakuwa muongo. Ulitoka kwa hizi mikono zangu uende ukakuwa muongo.
hata wazee hawangeniambia nikuje.
Msichana wangu.
Ningekuwa muongo hata wazee
Wazee
Rebecca.
hawangekubali.
gani? We
Wazee
Rebecca.
umejiingiza tu.
hawangekubali nikuje.
Rebecca.
Mbona wakutuambia we unakuja?
Eh.
Wazee walituma mama, unaona? Wazee wamemtuma mama. Na wewe ukakuja ukamuingiza mama box na
Akatengeneza
Pole.
huyo Gloria. Nyinyi mko watatu.
box ya saa ngapi?
Watatu ndio wanaharibu nyumba ya Victor.
Madam Director.
Tunatetea mwanamke mwenzetu.
Madam Director. Wachana na huyu mtoto. Usisikize mambo za Rebecca.
Lazima nisikize sababu mimi ndio nilikuja hapa.
Rebecca hana adabu.
Lazima nisikize sababu mimi ndio nilikuja hapa.
Umekuja mushene, sijui ni
Eh.
Sijakuja mshene, tumekuja kutengeneza hii maneno, hii maneno iishe.
nani amekuita. Mambo ilikuwa sawa,
Ai.
Sawa sawa.
Eh, wewe ndio umekuja hapa tena unataka kwanza kuharibu
tushatengeneza, unaharibu.
Nyinyi
haribu hapa.
Nikuulize mam,
mumefurahia saa ile mnakula na Victor
Ai.
hebu
anahangaika.
Gloria, Gloria, kwanza ile pesa yenye Gloria ananitumianga hata we uwezi.
nyamaza.
Si unasikia Madam Director?
Nikuulize
Si unasikia Madam Director?
Ulinitumia lini mwisho? Ulinitumia lini mwisho?
Mimi siwezi kutumia sababu sina.
Haya, wacha
Gloria ni bibi ya Victor.
Sina.
tusikize Madam
Sina.
Hauna, uko na shida za kunuka wewe.
Director madhe.
Hata afadhali utoke huko uende uolewe wife number 6.
Sina. Nimekubali. Nimekubali. Nimekubali na siwezi enda, niko na bwana yangu peke yangu.
Yes. Number 6.
Na nyinyi ndio Pastor Ezekiel wanakuombea mutakufa.
Na mimi na support wife number 6.
Mutakufa.
Tutaishi, tutaishi.
Mutakufa. Kama
Tuna support
mam,
munaharibu.
number 6.
nikuulize, Wewe wakati ulikuwa unaolewa, kuna mtu alikulazimisha kuolewa na bwanako?
Ilikuwa mapenzi.
Ilikuwa mapenzi.
Eh.
Lakini mbona mnalazimisha Victor aoe?
Na huyu mwenye anasema mapenzi huyu na amewacha mzee na watoto.
Eh. Wacha uongo wewe.
Mwenye anasema mzee
Sahani mbili nyamaza, ninaongea.
na usijaribu.
Sahani mbili zikikaa kwa nyumba lazima zigongane.
Usijaribu. Usijaribu.
Wacha uongo.
Wakigongana ya kwanza tunaleta shida.
Na wetema kakitema.
Weri gi nyakoni, weri gi
Mimi
Wetema kakitema no.
nyakoni. Kik item, kik item, temane.
huwezi nishinda.
Sawa.
Idwa pade, idwa pade.
Hey.
Sawa.
Donge idwa pade, donge.
Wetema kakitema no.
Ah, idwa pade, idwa pade,
Ongea nani?
Wetema kakitema no.
idwa pade, donge.
Mimi
Pada, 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 pada.
Sawa. Mimi ninakuheshimu, siwezi nikakuguza. Mimi ninakuheshimu.
Pada.
Madhe, achana na yeye,
Siwezi.
Rebecca pada.
achana na yeye, mimi ni dawa yake.
Rebecca pada.
Siwezi.
Rebecca goya.
Siwezi.
Rebecca goya.
Siwezi.
In kik
Wachana na yeye
Siwezi.
item.
madhe,
Siwezi.
Kik item kendo.
Siwezi.
kaa hapa madhe, usikize madam director.
Hakuna vile huyu atatengeneza nyumba ya brother yangu na anasema amewacha bwana na watoto nyumbani.
Kik item.
Huyo ni bwana ulimuona?
Si ni bwana yako?
Hata hauna adabu.
Umekuja kufanya nini hapa?
Bwana ni gari ya kwenda wapi?
Si ni matatu ya kuenda Kisumu?
Kwenda.
Enda utafute mzee wako na watoto. Si ati unakula Blue Band na watoto wako nyumbani.
Mimi niko kutengeneza,
Wewe uko na shida gani wewe?
nawatumia pesa, wako sawa.
Hata wewe ukishinda huko kwako kuja kwa Victor utaisha.
Siwezi kuja kuharibu nyumba ya mtu. Siwezi kuja.
Unaharibu aje? Tukiishi hapo kuna shida.
Siwezi kuja.
Ulitengeneza wapi? Juu mimi sijaona mahali umetengeneza.
Yaani nyinyi munakula, munalala, munang'orota saa ile Victor amelala kama amekaa chini kwa
Ah.
Tujasikia
stool.
Victor, Victor ni mali ya Gloria,
akiteta, tuko fine.
Munaonanga Victor
Gloria ni mali ya Victor.
Kabla Victor hajatoka kwa hiyo nyumba. Si hamukuona Victor akikaa chini usiku mzima kama nyinyi mnalala?
Chini ya wapi?
Si nyinyi mlikuwa mnalala na Victor amekaa chini kwa
Kwa raha zake.
Wewe
Kwa raha zake.
kiti?
ulimuonea wapi juu umetoka ushago?
Sikumuona hata Victor alinipigia simu akaniambia saa 5 ya usiku akaniambia hajalala.
Hiyo ni mushene, ni mushene, ni mushene, na siwezi
Saa 5 ya usiku ni
Hajalala.
kubali, siwezi kubali, hiyo ni mushene.
mshene. Eh, eh.
Tafadhali we mama, rudi mali ulitoka.
Au kukua sisi ndo tuliona na macho, au
Ah, we kwenda.
Tafadhali we mama, rudi mali ulitoka.
kukua wapi?
Rudi kwako.
Niko nyumbani kwangu ni wapi?
Rudi kwako. Toka kwa brother yangu. Rudi mali ulitoka.
Mimi ni mfanyakazi, nimekuja kazi,
We ni nini?
Itaisha.
nalinda kazi.
Umekuja
Itaisha.
Wewe ndio unanilipa,
kubishana na huyu.
Itaisha.
wewe ndio unanilipa.
Umekuja kubishana na mimi.
Victor si ndiye alikuwa anakulipa?
We, umekuja kubishana na yeye.
Ubaki na Gloria. Yeye ametoka wapi?
Nakuuliza, ulikuja
Saa ile nilikupigia simu nilikwambia ukuje na yeye.
Mimi ni support ya mama.
lazima nitembee na yeye.
Saa ile nilikupigia simu nilikwambia ukuje na yeye.
Mama akikanyanga, mimi nakanyanga.
Mwambie tena,
Mimi ni
Sawa.
mwambie tena.
support.
Ni ukweli tu ndio nakuambia, na ukweli inakuanga uchungu. Ni ukweli ndio nimekuja nayo. Na ukweli inakuanga uchungu, Madam Director.
Hakuna cha uchungu. Wewe umepanda gari kutoka Kisumu kuja useme maneno za uongo kwa ofisi ya Madam Director, si ndio?
Hivi tu ndio mama anakuanga hata nyumbani, wacha nikuambie.
Eh? Eh? Unapanda gari all the way mpaka hapa ukuje uongee uongo uongo hapa.
Ndio maana
Unanipigia simu ati nimefika nimefika. Si ndio?
Victor ako sawa. Mimi hata sijui tunatafutana nini
Eh.
Victor yuko sawa, angekuwa
hapa. Ako sawa.
Victor yuko sawa. Victor yuko sawa mama. Na Victor alijua labda na
Ange
sawa sasa simu yake ingekuwa on, tunampata wakati wowote.
labda ni betri imeisha.
Victor ni mtu wa kuishiwa na betri simu.
Anaweza labda ako mahali hapatikani.
Niliambia Victor asubuhi hii maneno mali imefika, ilibidi niende kwa Madam Director wanisaidie na mawaidha. Unaona? Ni kama Victor alijua nikikuja hapa nitampigia simu wakutane na madhe. Na hataki kutana na mam sahi. Victor mwenyewe anatafuta mama yake mzazi.
Uongo. Tulishatengeneza maneno madam, tulishatengeneza.
Hakuna maneno yenye wametengeneza.
Kwa nini basi alihama?
Tulishatengeneza.
Kwa nini hamuishi pamoja?
Hakuna maneno yenye wametengeneza.
Tulishatengeneza maneno.
Hakuna, hakuna.
Tulishatengeneza.
Sawa mam, kama mlitengeneza, kwa nini sasa hivi Victor anaishi kando na wewe?
Hakuna maneno.
Tulishatengeneza maneno.
Si ndio hiyo sasa?
Wacha nikwambie, wewe hujui, si
Si ndio hiyo sasa?
Ni kwa ajili ya
Si
tulishatengeneza maneno.
Hakuna.
kazi.
sasa hivi sitaka ametoka kutuambia kulikuwa na meeting chini ya maji, of which nilisikia na hamkuelewana.
Kabisa. Eh.
Ay, tulishatengeneza.
Hakuna chenye tulielewana, hakuna, hakuna. Ile kitu yenye anasema wametengeneza, analazimisha Victor aende aoe nyumbani, aende aoe Gloria, sababu maneno itaharibika nyumbani. Hiyo tu ndiyo anasema ati ametengeneza, hakuna kitu yenye ametengeneza. Sasa ile yenye iko ni anatakikana nyumbani, atakikani hapa Nairobi, anarudi nyumbani, na hiyo ni
Siendi,
Unajua mam, pesa
ukweli.
siendi, siendi, siendi nyumbani.
huisha.
Huyo
Ni sawa
Mpaka
msichana
mimi.
nitengeneze maneno ya mtoto wangu, siendi nyumbani.
huyo msichana ndiye amepea mama kiburi ya kuongea hivyo, sababu hii pesa yenye anampea ndio sasa anaribu mama yangu hivyo,
Siendi. Siendi nyumbani, siendi. Siendi nyumbani, siendi.
Pesa huisha mam.
Mpaka nitengeneze maneno ya Victor na Gloria ndio
anamharibu. Hakuna kitu anatengeneza.
Sasa tuvunje Victor roho
nitoke hapa, siendi.
Wewe hata sijui unasema unaongea kama nani.
as part of the family.
Hakuna kitu kama hiyo,
Eh.
Mimi ni part of the
hakuna sababu pesa wanakula pamoja, eh?
Kale kauko kenye kako hapa, kale kauko kako hapa, sasa unajifanya
Pesa wanakula pamoja, sababu saa zingine hata hiyo saa ukipiga simu, saa zingine huyu madamu ndio anashika simu, anasema shosho yuko na shosho ako hapo, madhe ako hapo, anasikia mimi niko na mjukuu wangu.
Nina support madhe. Ni vibaya. Mbona unaumwa? Si
Sasa yeye anafurahia akae na mjukuu, mjukuu anamuita shosho na ajui.
Hiyo tu.
Wacha nikwambie. Wacha nikwambie.
Anafurahia tu mjukuu. Najui hata kama huyo mtoto ni wa Victor ama sio wa Victor.
Victor ni wacha nikwambie
Rebecca, mi naona wewe ndio
Hakuna kitu kama
Rebecca.
kuharibu.
hiyo, hakuna kitu kama
Wewe umekuja
Rebecca, umekuja
hiyo.
kuharibu.
kuharibu maneno yetu.
Ni nyinyi ndio mnaharibu.
Umekuja kuharibu.
Ni nyinyi ndio mnaharibu.
Umekuja kuharibu. Umekuja kuharibu.
Hapa
Umekuja kuharibu hii maneno hapa.
Nyinyi ndio mnaharibu.
hakuna
Nyinyi ndio mnaharibu.
Unanisikia? Umekuja kuharibu.
Victor.
Na vile umekuja kuharibu, baki kwa hiyo ofisi na Madam Director, mjue vile mtapelekana. Hatutaki kujua.
Ona mam, si ungoje kwanza usikie.
Kwenda, sitaki kujua,
Ona mam.
miaka nini?
sitaki kujua, kwenda huko.
Hivyo tu ndio anakuanga.
Kwenda, nimewaachia huko. Kwendeni huko.
Hivyo ndio anakuanga.
Kwenda, kwenda, tumeenda.
Hivyo ndio anakuanga.
Twende,
Tumeenda.
Hivyo tu.
kwani iko
Hivyo.
Tumeenda.
nini?
Kwani iko nini? Sisi tumeenda.
Sasa
Hivyo.
Bakini hapo.
Hivyo ndio anakuanga.
tunatengeneza wanaharibu.
Anaharibu hapa.
Hivyo ndio anakuanga, Madam Director, tuko na shida.
Eh.
Ukiona hata Victor aliongeleshwa hivyo hivyo. Hakuna vile Victor ataoa huyu Gloria, mtu mwenye hata ukiangalia simu yake love messages ndio imejaa kwa hiyo simu. Mpaka Victor apate mwanaume kwa nyumba yake hata kama ni wewe.
Mm, kweli. Aya.
Alafu sasa Gloria amejua amefanya hiyo makosa yote, anaongana, anapea mama pesa. Saa hii alikuwa ananiambia asubuhi, mimi hata museme nini Gloria ndio sasa Victor anamuoa, amenishonea hata kitenge ya harusi.
Ndio.
Sasa hebu niambie, harusi yenyewe Victor amekataa na tayari yeye ameshaletewa nguo ya harusi. Sasa hiyo ni nini? Ameshashonea mama nguo, amemnunulia viatu. Sasa hatujui itakuwa aje. Si unaona sasa badala tutengeneze hii maneno, yeye ametoka. Victor alijua itakuwa kumeumana.
Ilikuwa
Victor ndio huyo simu yake haipatikani. Sababu Victor alijua, Victor anajua mama yake vile ana behave. Unaona? Mama ako hivyo hata nyumbani ametushinda, ameshinda watu hivyo. Saa hii anatakikana nyumbani, hata tukujua mama atamaliza wiki 2. Tulijua hii maneno ni ya siku 4 kama imeenda sana. Watu wanalima nyumbani. Na yeye sasa vile amekuja hapa tena anasema Gloria amemweka vizuri, anakula Blue Band. Si unasikia vile anasema yeye anakula vizuri. Na sasa si ati anakula vizuri na kijana yake anaumia. Sasa hiyo ni nini?
ukweli.
Kama wewe utanisaidia namna gani?
Hapo afanye vizuri. Itabidi sasa guy we.
Ama itabidi nitafute Victor.
Victor. Eh.
Victor ni mteja. Labda nikikuja, nikimpata, tukuje na yeye utuambie vile tutafanya the way forward.
Lakini sasa unajua we huyu mamako ni
Huyu anakuanga hivyo. Huyu anakuanga hivyo.
angekuwa mtu mwenye anakaa chini anasikiza mtu anaelewa, ingekuwa afadhali.
Huyu haelewangi. Haelewangi kabisa. Haelewangi. Ye ako tu hivyo. Sina kwambia hata huko nyumbani ameshinda watu. Ye amejengewa kando au watatu wamejengewa kando. Sababu hakuna mwenye anaelewana na yeye nyumbani. Hatukujua kama atamaliza hizi wiki zote. Na saa hii tena amesema arudi nyumbani. Nani atamlimia nyumbani? Anasema eri Victor awache vile Victor ametoka akaama kwa nyumba nyingine, ati Victor amwache huko na Gloria. Sasa ataoa Gloria ama ataishi na Gloria aje na Victor hataki Gloria?
Lakini hizi ni pesa tu na zitaisha, unajua.
Ni pesa. Ni huyo msichana ameharibu mama yangu na pesa. Mama yangu hata ndio alikuanga mtu wa kelele, lakini si ati vile anaongea hivi mpaka saa hii ananitusi mali nimeoleka kwa maskini. Na before Gloria kuje hakuwa anaona kama mzee wangu ni maskini. Si unaona?
Mm.
Sasa hiyo ni pesa ndio inafanya kazi hapo. Hakuwa anaona kama mzee wangu ni maskini. Saa hii sasa Gloria amekuja ndio anaona mzee wangu ni maskini. Sasa mimi sijui nitafanya namna gani. Inafaa tena nirudi nyumbani. Na watu wa nyumbani
Urudi tena urudi. Sasa ukihitajika huku tena, utarudi tena.
si sasa itabidi niende niongee na watu wa nyumbani. Nataka vile tukitoka hapa niende nipigie baba simu. Nimueleze vile kuko, nimwambie hata vile amenitusi mbele ya watu hapa. Unaona? Sasa ndio nisikie tena niende nitafute Victor. Najua tu Victor simu yake imeenda off sababu yeye ndiye amezima. Hakuwa anataka hii kelele.
Lakini kwa nyumba si utampata.
Kwa nyumba ndio nataka nirudi kwa nyumba niongee na Victor. Akikubali tunaweza kuja hapa tena na yeye.
Mm.
Ndio tuone vile itakuwa.
Mm.
Kama
Na asipokubali. Lakini sasa mi naona kuleta tena Victor na mamake pamoja.
haitawezekana.
Eh, sioni ikiwezekana.
Haitawezekana. Itabidi tu tukuje na Victor ama tuende na Victor nyumbani.
Mm.
Vitu mbili tu sasa ndio imebaki. Sababu akiwa na mama,
Juu kama mama amekwamilia huku, unaona akienda nyumbani, lakini sasa mambo na kazi, sasa sijui.
yeye amekwamilia. Yeye amekwamilia. Hapo ndio sasa itakuwa mbaya.
Kazi ikiwezekana arudi, maybe saizi juu sahii bado ako huku, badala ya kukaa huku ashinde akiona mama yake nini, mi hata ninge advise tu maybe kama anaweza enda nyumbani, at least huwa kuna peace of mind.
Bado saa hii ako huko. Itabidi tuende na yeye nyumbani, si ndio?
Lakini hata kama ni kwenda na yeye kwako, si kwenye huku kwa boma.
Tunaweza enda na yeye nyumbani.
Eh, atulie akili.
Victor naye ni mtu mwenye anaelewa. Atulie akili sababu saa hii ukisikia Victor anatafuta mama yake mzazi.
We.
Sababu vile mama amemwambia vitu zote.
Mm.
Ndio maana anatafuta mama yake mzazi.
Anajua atampata.
Atampa, hata mimi mwenyewe ameniambia nimtafutie, nimsaidie kutafuta.
Si hata babake, si babake anaweza muonesha, hakuna venye babake anaweza kosa kujua.
Si ndio? Ameshaniambia nimtafutie mama yake, nimsaidie kutafuta mama yake.
Najua ya dad hawezi kosa kujua penye mamake ako.
Mimi hata najua ako. Mama yake najua, mama ya Victor bado najua ako.
Eh, eh, obvious ako.
Eh, ako.
Na mkiuliza your dad, hawezi kosa kuwaambia.
Atatuambia, atatuambia.
Atawaambia anaishi mahali fulani.
Sasa ile kitu yenye iko naenda kuambia Victor vituko yenye imefanyika, kama anaweza kubali tuende nyumbani.
Mhm. Mm. Mhm.
Ndio pia asikie kwa wazee, si ndio hiyo sasa?
Ukweli.
Sababu wazee bado wako nyumbani.
Mm.
Ni vile sasa nyumbani na hapa ni mbali.
Mm.
Ndio wazee wakaonelea. Hata kwanza mama angefaa kuje.
Mm.
Kuna mama yangu mwingine ndiye alifaa kuje. Ni mtu mwenye anaelewa. Lakini vile huyu alisikia mama wa pili anakuja, akakataa.
Mm.
Akasema yeye mwenyewe ndiye alilea Victor, lazima akuje. Hatukujua kama italeta hii maneno yote. Sasa itabidi Victor tuende na yeye nyumbani sababu nyumbani kuna wazee. Wazee wamuongeleshe. Ndio tuone vile itakuwa.
Yeah. Maybe wapeleke kwa wale watu wako side yake. Juu ukimpeleka watu wako against,
Eh. Kuna wenye pia wenye wako kwa side ya mama ni kama pesa wanatumia wangwa.
ufai kupeleka Victor. Victor sasa ile stress ameshapata, afai kwenda side yenye wako opposite na yeye.
Ako na stress sana. Labda ama nimpeleke kwangu ndio sasa niite wazee wakuje.
Wale wako side yake wamuongeleshe, wamcomfort, at least afeel.
Eh, wakuje, wakuje.
Juu sasa hii pressure anapewa ni mingi sana.
Eh, afeel ako na pressure mingi sana, mingi kabisa.
Mm. Mm.
Eh, mingi sana. Mimi nimeshukuru sana kuongea na wewe, umejaribu ya kutosha.
Ah, asante.
Umejaribu, umejaribu sana.
Asante.
Umejaribu sana. Sasa mimi nitakuelezea maneno, wacha niende niongee na Victor, nitakupigia simu ama kama inawezekana tunaweza kuja na Victor.
Mm. Ni sawa.
Eh, naweza kuja na Victor ama nikuje nikupigie simu.
Asante.
Nimeshukuru sana.
Karibu.
Mungu akubariki sana.
Karibu tena.
Aya, asante sana.
Aya.
Aya, asante.
Aya. So guys, thank you so much kwa kuwa na sisi mpaka penye tumefika hapa. It will be good kama next time it will be better. Maybe kusikuwe na vita nini, mi ningeombea hivyo. Si kila wakati vita vita vita. But I thank God hakuna mtu ameumia. Hope for better. Najua Mungu akipanga haezi panga mabaya mabaya mabaya. Haezi panga. Hata najua si Mungu anapanga mabaya ila ni shetani, lakini Mungu anaendelea kupanga mazuri mazuri, na maybe hiyo mazuri tuko karibu kuifikia. Ni vile najua wanadamu they lose hope. Wana lose hope haraka. So we are not going to lose hope, we are going to keep on moving mpaka tufikie pale penye mazuri ya Mungu ametupangia iko. So this is True KTV, One Kenya, One Love.